Ndani yake.
Yani kwa jinsi kwa nilivyotegemea kwa naweza kukutana bondia kwa ambaye kwa anaweza kupigana zaidi kwa kama mfumo wake, kwa sababu fight yake ya mwisho niliona kacheza dhidi ya nani Mandonga, aliweza kushinda kwa knockout. Kwa hiyo nitegemea nitajua bondia mgumu zaidi, kwa hiyo nijiandaa kwa gumu zaidi. Kwa hiyo hata mimi pia imenishangaza, ila sio mbaya. Nilisema tu kwa nataka nitoe onyo kwa mabondia wote au underground ambao pia wanatamani hapa kucheza na mimi kuweza kuonyesha kwa mimi ni tofauti na wenzao.
Fight kipindi inaanza, ulikuwa unaonekana kama unaitaka sana fight hivi. Shida ilikuwa ni nini? Yani ndio hivyo ulikuwa umekamia sana fight?
Fight nilitamani kwa sababu unajua kuna maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi. Kwa hiyo nilitamani labda huenda awaonyeshe awe mfano wa kuigwa kwa wenzake, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Lakini nitaka kumpiga vibaya, yani kumchakaza tu, lakini ndo hivyo, nahisi labda ni uoga au nini, siwezi kufahamu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu.
Richard, kwa watu ambao wanafuatilia mtandao ule wa kumbukumbu za mabondia wakimuona Magambo ataona yupo inactive na watasema bwana wametafutiwa kiazi, unawaambia nini?
Siwezi kuamini kwa hilo swala. Na niliongea jana hilo swala, nisema kwa yeye ni bondia anafanya mazoezi kwa bondia wote ambaye anakuja. Kwa hiyo opportunity imekuja kwake, ninakuwa nafasi kwake kuonyesha kuwa kama anaweza kuendelea na ngumi au la. Ila mwisho wa siku ndio hichi kilichotokea.
Baada ya hapa tutegemee ujio wa kazi gani?
Cha kwanza narudi gym kuendelea na mazoezi kwa yote ambaye atakuja. Kwa yote ambaye atakuja nipo tayari kufanya naye kazi.
Asante.
Shukrani.